Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho ni upendo. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Manake ili tuweze kutoka hapa tulipo, ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji kubeba roho ya upendo, na upendo huvumilia. Sawa watu wa Mungu. Mtu yote aliyebeba roho ya upendo, mengi yatatokea, utajaribiwa. Kinachokuwa kinajaribiwa ni ile roho uliyobeba, ambayo ni roho ya upendo. Ibada zetu ni za imani, kwa hiyo hakikisha ubebe roho ya imani na uwe na imani. Sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Lazima mtu uliyekubali kumbeba Kristo lazima utembee kwenye kuvumilia. Sawa watu wa Mungu. Yaani uvumilivu ni muhimu sana. Tunavumilia katika vitu vingi, ndio asili ya uokovu. Kama vile mwasisi wetu Kristo pale msalabani alivumilia mengi. Kwa hiyo ili wewe usomeke kwamba kweli una Kristo na upendo unafanya kazi, lazima uwe mvumilivu. Sawa watu wa Mungu. Unaweza kuwa unapitia kwa sababu ya kile ulichokibeba, na njia ya msalaba ni maarifa. Maarifa mojawapo ni kuvumilia. Mengi yatakutokea kwenye ndoa, mengi yatakutokea kwenye biashara, lakini kumbe kilikuwa kinatafutwa kile ambacho umekibeba. Kristo tuliye naye si jengo, si dhehebu, si Upentekoste, ni neno la upendo, ni roho ya upendo, ndo Kristo mwenyewe. Kwa tunda tunaolijadili mara hapa ni Kristo. Kwa Kristo alijaribiwa pale msalabani, ule uvumilivu alioonyesha pale msalabani, tukiubeba na sisi hakika tutasomeka kwa njia hiyo. Kuna waombeni, gharama ya uokovu mojawapo ni kuvumilia. Lazima tuvumiliane, lazima tuvumiliane. Hilo ni sanduku la agano ambalo mimi kama mtume nilipewa nikalibeba. Mungu alisema mimi nikibeba upendo kwenye hii madhabahu, hakika yeye atajifunua tu. Hakuna cha shida, hakuna cha vifungo. Nikibeba unyenyekevu, hakika yeye ndio yeye atashuka tu. Nikibeba uvumilivu, hakika. Kwa anayetakiwa kubeba uvumilivu si peke yangu mimi, wala unyenyekevu, sisi wote. Sawa watu wa Mungu. Tumekutanishwa mara hapa, sisi wote ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tunapotembea kwenye utakatifu, kwenye misingi ya hili sanduku la agano, hakika anajifunua yeye. Hakijifunua, ule upande wa pili unakuwa umeshindwa. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha tu.
ni upendo. ni upendo.
Shinda, kaa, waza muda wote, tengeneza namna ya kubeba roho ya nini? Ya upendo. Ndio dawa pekee, sikudanganye mtu. Hata tungefunga mifungo bila upendo ni kazi bure. Ni kazi bure. Kwa hiyo Mungu aliyemtuma yeye ni pendo, yeye ni unyenyekevu, yeye ni uvumilivu. Naomba tuongeze unyenyekevu watu. Nasikia? Tuongeze unyenyekevu. Tukiongeza unyenyekevu, adui lazima atashindwa tu. Atashindwa. Tunashikwa na adui upande wa pili kwa sababu tu sanduku la agano tumeweka pembeni. Hapana. Hapana watu wa Mungu, hapana. Utasema mengi, watakuudhi, vumilia. Sawa? Ndio kazi, ndio msingi mmoja wapo. Wewe unajiita mtume, hata wangekutukana, hata wangefanya nini, wewe vumilia. Ndio dawa pekee, ni gharama.
Kwa hiyo wokovu ni gharama, sawa watu wa Mungu? Kwa Mungu tuliyembeba mara hapa si jengo, si dhehebu, si dini, ni neno. Na huyu Mungu sauti yake iko kwenye neno. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni naomba masikio ya rohoni. Sawa watu wa Mungu?
Amina.
Mi ibada zangu ni za rohoni tu. Naomba huo moyo wako na masikio ya rohoni, hakika kuna kitu Mungu lazima atajifunua katikati yetu, kwa kuwa tutakuwa tumetembea kwenye misingi ya haki ya kwake yeye. Tukishatembea kwenye hiyo misingi, asipotokeza ndipo tuseme, ndipo tulalamike. Nasikia ndio huu. Unajua unapolalamika ukiwa na haki, haya ni halali. Ni halali. Injili tulionayo iko chini ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa palipo patakatifu. Kwa silaha pekee na maisha pekee ambayo tunatakiwa kuyaishi sisi ni kutembea kwenye utakatifu. Tukikaa kwenye utakatifu, hakika Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo lazima ataonekana kwetu, maana atauisha maisha tulionayo. Magonjwa, shida, dhiki, hakika vitaondoka. Sikudanganye mtu. Narudia tena, hata ungefunga vifungo. Tujitahidi sana tabia za mwili tuziache. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tukitembea kwenye huo msingi, hakika huyu Mungu wa madhabahu ya HOMINA, Mungu wa Israeli, ukimuita ataonekana. Maanake ndoa ya kwako ataiwisha tu, biashara atawisha, unalima uvuni, utavuna, unafuga kuku anakufa, hapana, wataacha. Kristo tulimbeba si mgonjwa. Amani tele iko kwake, na wala amani hatupokei ya wanadamu. Mtaa kwa mtaa ni programu iliyo kamili ya Mungu ambayo ameileta kwenye madhabahu yake kwa ajili ya yeye anataka kujifunua kwa ajili ya walio wake, wale ambao ni waabudu halisi. Kwa unapokuwa mwabudu halisi, hakika Mungu lazima ashuke kwenye maisha yako. Vita yetu si ya damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa roho. Tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Changamoto na mapito unayopitia, kuna watu wanafaidi. Naamini kwa kupitia hili neno la leo, lazima moyoni mwako utakuwa umesema sasa basi. Mwambie jirani yako, sasa basi.
Sasa basi.
Nimechoka.
Nimechoka.
Ushindi ni wangu.
Ushindi ni wangu.
Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo, Mungu ndiye Mungu ndiye wa kuogopwa. Mungu ndiye hakuna mwingineo wa kuogopwa zaidi ya Mungu, huyu Mungu wa Israeli, Mungu wa madhabahu ya HOMINA. Kwa kichwa cha habari ukiandika hivyo, kuna kitu ndani yake tutavipata. Leo tutapitia ile andiko kutoka kwenye Mathayo 10 mstari wa 26 hadi 28. Kwa sababu tuko kwenye kampeni ya mtaa kwa mtaa, tunaenda kutawala, manake tunaliondoa giza. Sisi kama nuru tunaenda kukaa mara pale. Hakika kuna silaha pekee tuliyopewa na Mungu ambayo ndio inayotuongoza, kwa sababu Mungu si jengo wala si dhehebu, ni neno. Kwa tukitembea kwenye hili neno kwa siku maalum ya leo, tukijiandaa kwa ajili ya safari ya ushindi ya kumaliza mwaka, hakika mioyo yetu inaenda kuponywa. Kwa hiyo Mathayo 10 tuanzie 26 Hadi 28. Naomba kwa utulivu mtumishi.
Mathayo 10 kuanzia mstari wa 26. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa.
Tulia. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa. Basi msiwaogope. Tunaagizwa watu wa Mungu kwenye hii injili tuliyoibeba, ambayo nimewaambia ni vita, kwa kuwa Mungu ni roho na shetani ni roho. Mungu kama Mungu ambaye ni neno anatuagiza kwa kupitia hiki kitabu, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa. Wepi tusiogope. Wokovu ni vita. Usiogope giza, tumeagizwa manake. Sawa watu wa Mungu, wewe ni nuru na nuru lazima iangaze, na popote itakapoangaza nuru, hakika watu lazima wawe na amani na furaha. Nani anayependa giza watu wa Mungu? Kuna mtu unapenda nyumbani kwako umeme usiwepo? Ni shida. Lakini Mungu kwa kupitia hili neno anatuagiza tujenge ujasiri, tusiogope. Unasikia? Yaani unapoamua kubeba wokovu kwa ajili ya kupambana na upande wa pili, umepewa ujasiri. Endelea mtumishi.
Wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Wala lililofichwa, wala lililofichwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Fichwa julikana.
Hivi unajua ukidondosha hela ndani, kama kuna giza hutaiona, utaona. Kitakachokufuata wewe hapo ni kutafuta nini? Mwanga, ili uweze kuona kile unachokitafuta. Kwa hiyo hata kama kilifichwa kwa namna gani, hata kama kilijificha kwa namna gani, mwanga ukiwepo, hakika kitaonekana. Tumesema sisi kama nuru ambaye ni Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu, tunaenda kukaa kwenye mitaa, tunaenda kusimama kwenye mitaa, tunaenda kujidhihirisha kwenye mitaa. Maana yake watake wasitake, sisi tutajulikana. Yaani hapa hata kingepotea kitu, kwa sababu kuna hizi taa, lazima kitaonekana. Kwa hiyo hakuna hapa tunaagizwa, lakini haya maneno yanatujenga ujasiri. Nasikia watu wa Mungu kwamba tusiogope. Nasikia hii ni vita. Kwa hiyo unapoingia kwenye vita ya kiroho kwa kupitia Kristo ambaye ni neno, ambaye ni nuru, hakika ujue kuna ushindi mbele yako. Endelea.
Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru.
Tulia. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru. Tumepewa mamlaka, tumeruhusiwa, lakini tunasisitizwa ujasiri, tuondoe uoga. Ndio maana hili neno, na hili neno linaposisitiza mambo, ndio asili ya Kristo, ndio asili ya Mungu. Yaani narudia tena, hata tungezima taa hapa, tukisema tuwashe taa, giza litaondoka, litaondoka, litaondoka. Maana yake popote pale penye giza, akitokeza mtu wa Mungu wa kweli, hakika watu wote watapiga saluti. Sasa ni wakati wetu wa kwenda kupigiwa saluti. Haleluya! Watake wasitake, Mungu ni Mungu. Nasikia watu wa Mungu, tujiamini. Mungu tuliyembeba ni yule Mungu aliye hai, ambaye ni pendo, ni unyenyekevu, ni uvumilivu, ni nuru, ni neno, si jengo, si dhehebu, si dini. Ni neno lililo hai ambalo linakaa ndani mwetu, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wake. Nani amemwona Mungu anaumwa? Nani amemwona Yesu anaumwa? Kwa nini tunateseka kwenye mitaa?
Lakini nimegundua tumepewa ile andiko inaelekea sisi ni waoga. Manake walokole tulio wengi tunashindwa kutangaza ushindi, nuru inashindwa kudhihirika katikati ya giza, ni kwa sababu walokole ni waoga, sio wajasiri. Lakini kwa kupitia hili neno ndani ya mtaa kwa mtaa, naamini kila mmoja amepokea ujasiri. Endelea mtumishi.
Na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba.
Kwa muwazi. Hakuna jeraha baya, hakuna dhambi mbaya kama umbea au kama kusikia kitu unamficha mtu ile unaenda kumteta. Hapana. Unasikia? Unamjeruhi, unasema unampenda kumbe hapana. Mponye. Leo sisi katika mtaa kwa mtaa tumetumwa kuponya watu kwenye mitaa, watu wa Mungu. Chini ya jua hapa tumeletwa sisi kwa ajili ya kuponya. Maanake tabia hali halisi wanaotembea nayo wanadamu chini ya jua sio ile. Sisi tuliumbwa kwa mfano wake, sisi sio giza. Kwa hiyo unapopata neema ya kupokea uokovu, hakika wewe ni nuru. Kazi kwako ni kwa ajili ya kwenda kuwaponya wengine. Ili wapone wengine, tunahitaji tusomeke kwa upendo, kwa unyenyekevu na uvumilivu. Hakika hii ndio silaha pekee. Unajua hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mtaa kwa mtaa inapotangazwa, wanaangalia anayetangaza ni nani, ana nini, ana haki ya kutangaza kuliondoa giza. Na waomba sana watu wa Mungu, unasikia? Ile mitaa tumepewa, tuna kibali na tuna mamlaka kwa ajili ya kuondoa giza. Lakini je, sisi tukoje? Nuru ndani mwetu ipo kweli? Hii silaha pekee ni utakatifu. Unaposimama kwenye mtaa ulipo, unaanza kusema sasa, nasema mimi nimeokoka, natangaza huu mtaa, mabalozi wachawi, wenye viti wachawi, sijui wazee wa nini wachawi. Anga na mbingu vinaangalia. Nasikia watu wa Mungu, vinatutazama, tunasomeka kweli? Kwa hiyo ushindi unakuja kutokana na wewe unasomeka kweli. Unanielewa? Unanielewa? Unanielewa ni watu wa Mungu? Ili tuwe washindi kwenye mtaa, ili uwe mshindi kwenye mtaa, unasomeka na hilo tangazo lako. Seka watu unapita na kipaza sauti afu wanaguna kaka. Naye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanyaje kwa sababu ni kawimbo? Asifiwe sana. Eti naye siku hizi silaha tuliyoibeba ya hii madhabahu mtaa kwa mtaa iko kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ukishika kile kipaza sauti ukatamka tu, mbingu zinajua, kuzimu wanajua, wala hawataulizana, kwa sababu kweli una muhuri. Kitakachosomeka ni muhuri huko mgongoni mwako, huko kwenye paji la uso. Unanielewa? Unanielewa? Lakini Mungu amesema niwaombe tutembee kwenye utakatifu ndani ya hii miezi yote tunapoanza 2023, ule ushindi na kile tulichoandaliwa, baraka zile za kwetu, mafanikio yetu tukayasherekee, kwa sababu Mungu amesema. Na Mungu akisema ndio, hamna wa kupinga. Haleluya. Hamna wa kupinga nyinyi, unasikia? Ukiona wanapinga, jiulize una shida. Yaani mimi nakuhakikishia kwenye mtaa unaotoka, yaani ukiona wanapinga na hakuna matokeo, jiulize. Jiulize. Uliza uokovu wako kweli kwamba utakuwa uko sahihi. Endelea mtumishi.
Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Katika jehanamu. Msiwaogope. Nasikia? Msiwaogope wauao mwili. Hili ni hekalu tu. Ndio maana linazikwa, linafukiwa kulisha likatunukia.
Nafikiri kwa nini nasema misiba, wewe nenda hata misiba ya watu ambao hawana uhusiano na ya nini? Tuone kama watakuacha. Hata vitu vingine ni rahisi sana. Yaani namaanisha hivi, wekeza rohoni. Umenielewa? Yule wa rohoni anayeachana na mwili unakujua anakwenda. Hapa tunashauriwa. Ukiona kuna mtu anataka kuwa yule wa ndani, huyo mheshimu sana. Natembea kwenye kanuni yake. Ndio maana yake. Nasikia watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana yake hapa wametuambia msiwaogope wauao mwili. Wauao nini? Kwa hili ni mwili, halina faida yote kwetu sisi. Hili limewekwa tu kwa sababu ili akae yule wa wapi? Wa ndani. Endelea mtumishi.
Nimemaliza 28.
Nimemaliza 28.
Amina.
Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho. Pia mwili kuna kuua na kuangamiza. Unajua angamizo halina huruma. Unasikia? Maana angamizo halina nini? Ni zaidi ya zaidi, manake roho na mwili. Lile panga likija lina haki. Likiona wewe hufai kwa huo wakati na unatakiwa kutoka, anafyeka kwa pamoja. Lakini huyu ambaye tunayemuogopa kwenye maisha ya sasa, yeye anaangalia mwili tu, roho hawezi. Nini watu wa Mungu? Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa hiyo hapa tunaagizwa na tunashauriwa tusiwaogope, tusiogope giza. Na kwa hiyo uliokoka unasema namuogopa mchawi. Wewe una wokovu gani ulioubeba? Eti wewe umeokoka, hapo unasema naogopa wachawi. Tumishi umetoa ripoti nzuri tu kwamba kuna mchawi amedondoka. Upo katikati ya giza, wanaona wewe ni nuru. Nenda, unasema a. Una shida gani? Umebeba nini? Muhuri wako ulisomeka katikati ya wale watu kwamba wewe ni nuru. Ukienda kwenye ule mzoga, kwenye ule uchafu, kwenye ile giza, pale patakuwa na nuru. Lazima tusomeke, sisi ni taa, watu wa Mungu.